A very good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching. Welcome back to Vito Africa. This is VitoLifesStyle brought to you by Emmanuel Gona. And today we are going to look at matters climate as usual. Is it a usual thing? Yeah, as usual, we're going to look at matters climate. And in our studios today, we have a brother. He's not a guest anymore. You've been here severally now. Before I give him a chance to reintroduce himself, remember we are live on YouTube at Vito Africa, and you can always follow us on our social media handles, on Facebook at Vito Africa, Twitter at Vito Africa 1, and TikTok at Vito Africa. I've really missed you guys. Kuna siku kidogo nimekosekana, but at last niko ndani, niko ndani, ndani, ndani kabisa. Yes, brother. How are you?
I'm good.
Uko sawa?
Niko sawa.
Za masiku?
Ah, niko sawa kabisa.
Fiti, karibu tena, uweze kujitambulisha kwa watazamaji na mashabiki wetu wa Vito Africa.
Yeah, and I've really missed the team. Yeah. So, kawaida mi Madaraka, Madaraka Katana. Yeah.
Yule mmoja.
Yule mmoja.
Na uwakumbushe unajishughulisha na unajua uzuri wa last time ukiwa hapa watu walikuwa na subscribers kidogo.
Yule yule.
Sasa hii subscribers wamepanda na leo wanazidi kupanda. So maybe you'll also tell them kile kitu yenye unajishughulisha nayo before we introduce what we are going to talk about today.
Okay, so the last time I was here, I was on a certain challenge yenye inaisha leo because it was a plastic collection challenge inaitwa 3 in May challenge ambayo ilikuwa na collect 3 plastic every day for the month of May. So unfortunately the challenge inaisha leo. Yeah. So as Madaraka, Madaraka Katana, mi ni mwana mazingira na najishughulisha anything ambayo it has an aim of saving our planet against pollution or any other thing ambayo ina destroy our planet. That is what I'm dealing with. So generally mimi na deal with planting trees, yeah, plastic collection, and also I mostly advocate for zero emission using the green transport system. Yeah.
Okay. So mwanamazingira kama kawaida.
Yeah.
Mwanamazingira amefika ndani ya nyumba. Uliacha kufundisha sasa? Last time I checked, you were a teacher, but I know you wanted to get into the retirement scheme. Nikawachilia kwamba unafuatilia mambo ya kuretire, uweze kuretire mapema ili tukaone kama kunaendaje endaje. So karibu tena. Pia nakumbuka pia Madaraka ni digital influencer.
Yeah, kidogo ni sawa. I'm a digital influencer, by the way.
Digital influencer mzuri tu sana, ambaye najua mambo yake atatueleza, lazima utueleze. Unajua ukifika hapa kila kitu lazima kielezwe sana. So karibu sana mpenzi mtazamaji. Siku ya leo tunaenda kuongelea kuhusiana na matayarisho ya siku kubwa ambayo inakuja. By the way, si siku moja, ni siku kubwa kadhaa ambazo zinakuja. Huu mwezi wa 6 ambao tunaweza kuingia kesho ni mwezi wa masherehe. Ni masherehe. We have some
Mwezi wa sherehe, sherehe.
Tuko na celebration kibao sana. Ya kwanza kesho kama Wakenya sisi tuna celebrate, tunaitwaje? Ai, happy birthday Madaraka bwana. Hey, yeah. Kidogo nisahau, nasahau vipi? Hebu hata before hata tuseme kile kitu chenye tunaongelea, tupatie form ya kesho, form ya kesho. Form
Yeah, tomorrow it will be 1st June. So 1st June as usual huwa tunasherehekea Madaraka Day. Madaraka Day kama jina langu. So Madaraka Day pia it will be my birthday. But my birthday as mwana mazingira, I don't like celebrating just hivyo sana, but first, the day, tomorrow I want to celebrate the birthday. I don't want, in fact, I don't want to celebrate as That I don't know how to keep it. But kesho I'll dedicate the day in
Mazingira thing.
Mazingira thing. So tomorrow we'll be at Crab Shack. Yeah, preparing as Kilifi Youth on the Move, preparing for our mangrove nursery.
Naam.
So that is what that will be the business of the day.
Mazee uko sawa.
Yeah.
Watu wa mabirthday. I remember that reminds me on my birthday, by the way, nilifanya, ilikuwa inaitwa Trees for Birthday.
Trees for birthday. I remember that.
You remember that? Ulikuwa hiyo siku.
Yeah.
Lakini mimi niliwajenga. Kuwa na keki, kupanda miti sawa, ukawa na keki na allowance.
Yeah.
Okay, thank you very much. Thank you very much. So tumesema leo tunaongelea kuhusu preparations za World Environment Day, which will be on 5th. Of course, every 5th of June kila mwaka kuna celebrations za World Environment Day. Na huu mwaka tutakuwa tunaongelea kuhusu solutions to plastic pollution. And of course, Mr. Madaraka hapa ameshare na sisi kwamba he has been in a challenge huu mwezi wote, 3 in a day,
3 in May, 3 a day in May challenge.
3 a day in May challenge.
A day in May. Yeah.
Yenye atatukumbusha tu briefly, atatukumbusha 3 hiyo. Kuna title moja hapa yenye tulikuwa nao on a Wednesday, by the way, it was on a Wednesday.
Yeah.
I think 3 weeks ago, ambao tulikuwa tunaongelea hiyo kitu.
3 weeks ago.
So you can always check out hiyo video baadaye. But tumesema for this year's theme is solutions to plastic pollution. Na uzuri pia tunaenda na hashtag ya Beat Plastic Pollution.
Beats pollution.
Na pia event hii moja kubwa sana itakuwa inakuwa wana host pale Cote d'Ivoire. Itakuwa iko kule mambo yenyewe. Lakini kwa sababu tuko na Madaraka Katana hapa, atakuwa pia anatuelezea mambo mengi sana kuhusiana na pale kwenye yuko. Kama ulivyosikia, yeye ni mwana mazingira, na tutakuwa tuko na hiyo. Tumetaja tu kwamba kuna hiyo. Na bado wiki inayokuja vile vile tutakuwa tuko na World Ocean Day. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano kama sijakosea. Na kama haitakuwa siku ya Jumatano, basi Jumatano inayokuja tutakuwa tunaongelea swala hilo pia ya World Ocean Day. Bila shaka tutakuwa tuko na wageni wengine ambao pia watakuwa tunachambua zaidi siku hiyo. Na vile vile tarehe 17 mwezi wa 6 kutakuwa kuna kitu to deal with disaster whatever, tutai confirm, but nafikiria ni mwezi ambao wana mazingira watakuwa wako rada sana sana.
Yeah.
So mwezi wa 6 ni mwezi wa wana mazingira kufanya mambo yao. Going back to World Environment Day 2023. Sitapenda sana tuwe na vitu vingi vya kuongea. Tutakuwa tu tunaenda just basically to what are the plans of the day. But nikukumbushe pia mpenzi mtazamaji kwamba unaweza kubwaga comments zako pale kwa comment section. Mambo ni mengi sahihi, mambo ni mengi. Ukumbuke Madaraka kesho ni Madaraka Day, ako na birthday. Unaweza kumuwish Madaraka a very belated birthday kesho, unamuwish in advance. Ukitaka kutuma zawadi utatumia kutumia namba yangu ya simu nitapeana. Na vile vile unaweza kutuambia pia mipango yako ama mipango yenu, kama pengine uko kwa kikundi, organizations, vitu vyovyote vile ya World Environment Day, wakati pia Madaraka hapa akitusaidia na kile ambacho yeye anapanga yeye kama yeye na pengine ile kundi ambayo amekuwa ametoka, na pia kwa sababu huyu ni jamaa wa mazingira, atakuwa pia anatutajia pia kaunti wametupangia nini, kwa sababu najua ni mtu ambaye amefuatilia sana. Kwa hiyo kumbuka kwamba the comment section is always open for you, our dear viewers, uweze kuangusha pale na mambo iweze kusonga kama si kusonga kama kusonga vile inafaa. So karibu sana, karibu sana. So World Environment Day 2023 plans zikoje?
Yeah, first, just a brief history on the Environment Day.
Yeah.
It started in the year 1972 hapo, yeah, by the UN, which was a day ambayo iliwekwa just to encourage and to create an awareness to people on how they can take care of the environment. So as my brother here amesema, this year inakuwa held in Cote d'Ivoire, yeah, with the theme finding a solution for plastic pollution. So in Kilifi County, as our county, we'll have it also, na itafanyika in Malindi, where we'll just try to clean the plastic pollution around Malindi town.
So it will be in Malindi. The plan for this World Environment Day will be on, which will be on 5th, itakuwa in Malindi according to the county government of Kilifi.
Ah, sure. Thank you, thank you so much. Thank you so much. So umesikia siku ni Jumatatu pale. Ni Jumatatu, na nimeona kama program itakuwa inaanza between inaanzia hapo 8 to 10.
Jumatatu, yeah. Between 8, yeah.
Aha. So plan iko hapo, watu watakuwa kule Malindi. Mpenzi mtazamaji, kwa the World Environment Day as Kilifi County, na pia Madaraka atakuwa anatuambia yeye anafika kama nani, kama county ama kama nani, because 2 weeks ago, is it 2 weeks ago or a week ago, ulikuwa kwa training, nafahamu kwamba mambo ya climate ya county. Wewe najua we ni mtu mkubwa pale kwa county, lakini just before tuingie kwa hiyo, pengine tupitie comment moja ama mbili ambazo tayari mpenzi mtazamaji umeweza kuzidondosha pale kwa comment section, alafu tusonge mbele. Johanta pale naona anasema, "Hello Vito, congrats Madaraka kwa challenge yako. I felt challenge sana na hiyo challenge yako ya May." By the way, tunatakiwa tuiongelee hii kwa sababu World Environment Day hata ni kama waliangalia the challenge that you are doing, ndio wakakuja na hii story ya beat plastic pollution, because that is what you are doing.
Yeah. Plastic pollution.
But utaitaja briefly kwa faida ya mtazamaji ambaye pengine aliweza kujiunga nasi pengine majuzi hapa. Naona Steven Sifa pia amesema, "Congratulations Viva comrades." Thank you very much, Mr. Steven Sifa. Yes, just a brief recap of the May challenge.
As I though there's a time nilikuja nikaicut, because nilikuja nikaicut just that as I was just concentrating, I was doing it just offline, so nilikuwa naifanya tu behind the cameras.
Ama kuna watu walikuambia ilikuwa ni show off kupiga picha?
Yeah, maybe I thought it like that, like people will think like I'm not serious on it. It was just like a show off. But at that time pia nilivyoikata hivyo, I think by the I did well. The streets along hiyo my homestead, the streets and the homestead sahi iko very clean, plastic free area. Yeah, so sahi I just want to continue that spirit and spread it all over.
Congratulations. So like how does it feel like sahii umeona the World Environment Day inaongelea kuhusu beating the plastic pollution? How does it feel now that you are having a challenge in May? The whole of May umekuwa ukicollect plastic na umejaribu sana kama ulivyosema hapa kwamba mtaa wako sahii umeng'ara, hakuna plastic ambayo mtu anaweza angusha ovyo ovyo, kwa sababu naamini kwamba wakati watu wakiona walijifunza na wakaichukua, sasa imekuwa tamaduni.
Yeah.
Now how does it feel sasa umeona kama ni kitu ambayo sasa the whole world sasa itakuwa inaiangalia tu hiyo, because ulimwengu mzima sasa watakuwa wanaangazia tu we are beating the plastic pollution?
Haribu. Plastic pollution is like sahi imezidi. Every day people are using plastic. Every day people are doing the production using plastic. I saw last time as we used to drink sodas in glass bottles. Sahi the sodas have changed. Now they are selling sodas in plastic bottles, which is something ambao sahi it's like it increase the plastic pollution. So plastic pollution is increasing every day, is increasing every day. Na pia plastic ziko na hizo effects. Like we talk like last time, plastic ziko na very many effects. Ukienda kwa ocean, ukija kwa land, it has very many effects in the soil fertility, to the animals. Animals can even mistake it for food, na wakila hivi ina affect even digestion. So plastic pollution imeaffect, na I can see it as it is a timely program ambayo imekuja, and I know it will bring a certain solution and we create that awareness to the people so that they know that using plastic inaharibu. Yeah.
Great. I like the part that umeongelea kwamba you'll still continue in the creation of awareness or rather sensitization ya vile vitu venye utakuwa unafanya. So maybe sasa utatueleza again sasa the sensitization yenye utakuwa unafanya ni means gani ambazo wewe utakuwa unafanya, ama pamoja na organizations zenye unashirikiana nazo, ni means gani ambazo zitakuwa zinatumika kufanya hizi sensitization?
For now, as I said before, you are following on social media, so I'm a digital influencer. So one media that I will use is social media to spread the information to people so that they can know about plastic pollution. Yeah.
So in social media ukinifuatilia, I will be dealing with that. Then for our organization, right now the only organization maybe I work with, maybe I'm collaborating with, maybe it is Kilifi Youth on the Move. Yeah, and a big shout out to Bakari Saro. Bakari Saro is doing it now. Bakari Saro is collecting plastic and is doing it.
Ah, great.
So I think I have succeeded mobilizing some people, and with Kilifi Youth on the Move, I think we can do it.
Sure. Ah, great. Ah, mi nafurahia sana nikipata hizo ma positive vibes na feedback. Unajua wakati mwingi, mpenzi mtazamaji, tunapoleta wageni tunasema kwamba kisomo hichi ni chetu sisi wote, na si kusoma tu tunasoma alafu tubaki na elimu hiyo, bali kuna kutekeleza pia yale ambayo tunayasoma, na ni furaha sana kama ingekuwa Bakari Saro pia angekuwa yuko online sahihi kama anatufuatilia, itakuwa vizuri akitukonfirmia, lakini kwa sababu sasa tutakuita mwalimu wake pale, kwa sababu umetuambia, sisi tutaamini 100% kwamba ukweli kipindi kile kilichopita kilifanya kazi mzuri, kwa sababu kama mtu tayari aliingia katika hilo. Ukumbuka mpenzi mtazamaji, tunaongelea kuhusu matayarisho ya World Environment Day ambayo itakuwa pale siku ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 6, na sherehe hizo basi Kilifi County zitakuwa zinaandaliwa na Kilifi County pamoja na mashirika mbalimbali ya kijamii na ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali pia, ambapo tutakuwa tunajiunga kwa pamoja pale kuhakikisha kwamba we are beating the plastic solution, rather we are coming up with solutions to plastic pollution. Tukumbuke kwamba ni wakati ambao vijana ama jamii nzima kwa jumla inatakiwa kuja na mbinu mbadala, wakati plastic pollution kama ndugu yangu Madaraka alivyosema hapa kwamba zimekuwa zikitayarishwa ama kutengenezwa kwa wingi, but we need to come up with an alternative solution ya kuhakikisha kwamba it does not continue affecting us. Lazima tukuwe na solutions za vile ambavyo tutaipiga counter. Ukumbuke pia hili pia linakuwa likifanywa na misukumo mikubwa kwa sababu ni kampuni kubwa ambazo zinafanya hii production, but still we can do something, and that's why the whole world is against it, and that's why we have the hashtag #BeatPlasticSolution. Nikukumbushe kwamba tuko live pale YouTube na unaweza kuangusha comment yako, na vile vile unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Twitter @VitoAfrica1, Facebook Vito Africa na TikTok @VitoAfrica. Pale kwa comment section tayari naona Nelson Sifuna pia pale amesema nimetegea hapa, kazi safi sana Vito, mwaelimisha sana kwa mambo ya mazingira. Asante sana. Kumbuka kujiunga nasi kila siku ya Juma, na hususan siku ya Jumatano ambapo tunaweza kuongelea mambo ya SDGs na hususan mambo ya climate, mazingira kwa wingi zaidi. Naam, sensitization ukasema pale kuna ni campaigns zile zitakuwa zinafanyika pale online. So zinaanza before, I want to believe zitakuwa zimeanza before hadi siku ile ya Jumatatu. And what of the Mondays, plans za Monday yenyewe, wewe kama Madaraka sasa plans zako za Jumatatu ziko vipi vipi?
Okay, first, as I've said, the event itafanyika Malindi. So for me, I'll be there as one, a member of Kilifi Youth on the Move, which will be, if you look at the poster, you will not see the logo of Kilifi Youth on the Move, but utaona logo ya KCCGP. So I'll be there as a member of KCCGP too. So I will also be there as an environmental, so as an individual kama mwana mazingira, pia nitakuwa hapo kama mwana mazingira. And lastly, I will also be there as a social media influencer. So as the plans, we will be there and maybe we'll collect those plastics, all those things ambazo zina relate with plastic, which are polluting our environment. And that day will be very, very active in social media, just creating the sensitization to people ambao hawatakuwa hapo pia, they will just let just do something. Yeah, not just in Malindi, but we can do something wherever we are.
So we connect with them directly pale kwa mitandao.
Pale kwa mitandao.
Safi sana.
Yeah.
Pengine pia kwa faida ya wale ambao mtu unajua pia akipiga hesabu za plastic naweza kuwa anaangalia pengine itakuwa ni chupa hizi, sasa tutaokota chupa ngapi pengine.
Yeah, in fact most people wakifikiria plastic wafikiria tu chupa. Yeah.
But plastic is not just a bottle. Plastic is plastic. If we talk about plastic, plastic ni hizo vitu nyingi. We can talk about hizo chupa, we can talk about hizo packets. Kuna hizo mapackets nyingi, kuna vitu vingi vinawekwa kwa packets kama sabuni. We can talk about these small packets hizi zenye huwa sometimes watu tunazidharau, tunasema ni ndogo, but they are also affecting us in the pollution, like hizo packets za PK, packets za peremende, somebody akila na all those packets, even straws, hii mirija ya kunywea hizo vinywaji tofauti tofauti,
Juice, soda hivi, maziwa.
Those are also plastic. So we are collecting those sorts of
Unajua wakati mwingi wewe ushawahi kununua tropical ukiwa town?
Yeah.
Unatupa wapi zile makaratasi?
For me, sijui kama niko na packets, but whenever I buy any sweet, huwa nabeba packet kwa mfuko.
Ukaiweke pahali safe.
Naeka kwa mfuko, naenda I have somewhere kwenye huwa naeka hizo vitu, so niko na mahali kwenye naeka plastic, so naibeba mpaka kwa home na naiangusha mahali. So hizo plastic ndogo ndogo lazima niweke kwa mfuko.
Na chupa, kwa mfano umeingia pale umehisi kiu,
Siku hizi sinywi tena maji ya chupa.
unabeba chupa yako.
Sinunui tena, yeah. Maybe I carry my bottle.
So pengine tu nikuulize pia, hii kitu ilianza, ilikuja tu ama umejitrain kwa muda gani pengine? Kwa sababu unajua kuna vitu vingine bana.
Yeah, hiyo ni kitu like nishajizoesha for a period, like the time ambayo nilichukua nikasema let me start finding a solution for plastic pollution, that is the time sasa nikaanza ku avoid hizo vitu za plastic. Yeah, like buying a chupa ya maji, what for? Huh? Si unaweza beba tu chupa yako ambayo ni reusable. Yeah, kuliko ukanunue chupa and then unakunywa unarusha. So another person maybe, au are you seeing that? Yeah.
Well, I feel challenged. By the way, niko na chupa. Niko na chupa lakini naogopa kuibeba kwa sababu chupa imeandikwa kampuni ya simu ambazo huko mtaani watu wanasema ni calculator. Sasa huwa naogopa sana kuibeba, inabidi mimi maji na kunywa kama iko kwa glass. Sasa inanilazimu, but very soon nitakuwa pia nikija hapa studio nakuja na chupa yangu. Very soon, very soon, that one I promise.
Yeah, you carry a bottle.
Maybe hata by next week Wednesday kwa show nitakuwa na chupa yangu hapa. Ndio pia tujaribu ku-insist ama kuinstill hiyo culture ya kwamba kama wewe ni lazima ukunywe maji kwenye unaenda, hakikisha unabeba chupa yako ambayo utarudi nayo kwa nyumba, hautaangusha tu pahali popote, because I remember issue kubwa hapa, we want to beat the plastic pollution.
Carry a bottle. Yeah.
Kumbuka hashtag pale ni beat plastic pollution. Na kama pia utakuwa unajiunga nasi pale katika mitandao ya kijamii, kama alivyosema hapa ndugu yangu Madaraka Katana, utakuwa una tag pale @VitoAfrica, unaweza tag @KCCGP_, pia hashtag zetu pale, kumbuke grow with us na beat plastic pollution. Itakuwa unafanya kazi mzuri sana. Kumbuka kwamba tunaongelea kuhusu preparations za World Environment Day ambayo itakuwa pale 5th June. Na kwa mara hii sasa zitakuwa zinasherehekewa pale Malindi. Malindi. Kwa hiyo watu watakuwa wanasafisha town nasikia, alafu kutakuwa kuna kuelekea mahali fulani pale ambapo bado umebana, pengine utupeleke moja kwa moja after pengine yale masaa mawili ya kuzunguka pale town tukiokota okota taka, alafu what next?
Yeah, so as I've said, this will be a 2 hours event yenye itaanza saa 2 na itaisha hiyo around saa 4. So by saa 4 people watagather Buntwani Waterfront, ambao there will be some speeches and there will be also some live shows on how we can beat plastic pollution or how we can find a solution for plastic pollution, or rather we'll talk about creative ways of managing plastic solution.
Oh, great, great.
Yeah.
So just in case you think you have something to show, I think that is an opportunity, right?
Yeah, that is an opportunity that
Pia nimeona kuna katika poster pale, nimeona kuna akina EcoWorld pale.
yeah, EcoWorld. In fact, there are very many organizations by there which will be presented there, including EcoWorld, which is one of the plastic recycling company, which is stated in Watamu. So it will be there. I think They must have a solution pia hao. Watakuwa na show yenye watakuwa wanaonyesha.
So ni kitu ya kwamba tu, mpenzi mtazamaji, usione kwamba ai, sasa mimi naenda kuchoka. La kwanza unaenda kujisaidia, si kujisaidia zile haja, lakini kujisaidia katika hali, because unajua plastic pollution inatu affect. Tulisema whenever we are talking of anything ambayo ina relate na climate change, kila mtu is affected. And sahi I think we can say watu wenye wako mostly affected are the young people, the women and of course the children.
The young.
We are not ignoring wale wazee, but of course tunajua very soon they'll be facing out. But sisi ambao bado tuko sana sasa, ama tuna project kwamba tutaishi sana, you can imagine ile mateso yenye tutapigwa, jua ikikutwanga venye wewe inakutwanga, sasa utatwangika mpaka lini? So zile challenges zenye tunakumbana nazo kwa ajili ya climate change ama mabadiliko ya tabia nchi, ndio hizo ambazo tunatakiwa kuhakikisha kwamba ili kwamba zisiendelee kututesa, ili tujisaidie sisi wenyewe katika hali moja au nyingine. Kwa hiyo kumbuke kwamba wakati tukiendelea kusafisha yale mazingira kwa kuokota zile plastiki ambazo zitakuwa pengine zimeangushwa angushwa pale ndani ya mji wa Malindi, pia kutakuwa kuna ile fursa ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuonyeshana, ni maonyesho yale kama alivyosema Bwana Madaraka hapa, kuonyesha kwamba basi tutakuwa kuna jambo hili ambalo pia tunaweza fanya. Unaweza chukua chupa, na pia nitakuwa nampisha Madaraka hapa atueleze yeye zile chupa zenye ashaokota ama plastiki zenye ameokota, yeye kama yeye ameweza kuzitumia vipi so far, ili kwamba pia wewe unaweza chukua kitu kimoja ukafikiria faster faster, na hiyo siku pia ukaingia. Na ukumbuke kwamba tutakuwa tunazidi kupatana pale katika mitandao ya kijamii. Vito, tuko pale at Vito Africa 1 pale Twitter, Facebook Vito Africa, TikTok Vito Africa. Hiyo siku TikTok challenge zitakuwa, hiyo siku tutakuwa pale Twitter tukiwa na ma Twitter storm pamoja na kundi zima pale la KCCGP na #GrowWithUs pia na BeatPlasticPollution. Tutakuwa tunaendeleza tu hizo storms pale kwa mitandao, wakati pia tukifanya ma challenge hapa na pale, ili kwamba tuhakikishe kwamba tunasukumana zaidi, tunahakikisha kwamba maisha yetu haiwi vile ambavyo tumezoea, si kawaida kila siku, au sio bana? Nimeona Umi Bilali pale amepiga makofi. Asante sana Umi Bilali kwa kuweza kujiunga nasi na kufuatilia show yetu moja kwa moja. Thank you very much and continue dropping your comments, tutakuwa tunazipitia wakati tukiendelea na maswala yetu haya. Naam, plastiki zile kidogo ambazo umekuwa, acha nisiziite kidogo, mwezi mzima si kidogo na mtaa mzima, plastiki zile zenye wewe umekuwa ukikusanya, umekuwa ukizifanyia nini? Pengine tunaweza ibia moja ama mbili tatu, pengine tukaingia kwa mitandao tukaongelea, ama hata ile siku pia tukapata maonyesho sisi kama sisi.
Yeah, so I've been collecting plastic na as I told, as nimewambia, I was working behind the cameras. So most of the plastics sahii nimetengeneza a little garden yenye natumia hizo packets na hizo bottles, alafu naeka some miti miti hapo ndani yenye maybe at a certain time, maybe by the I had a plan kuwa by kesho, which will be my birthday, I'll be sharing some trees ambazo nimeziweka kwa my nursery. Yeah, so nimeweka some miti ambayo iko kwa nursery hapo.
Okay. We'll definitely visit you as Vito team. Tutafika kwenu.
Yeah, and unfortunately hata I have a success story on that because last Saturday, which was 27th or 27th of this month, I gave out some trees which include 15 pawpaws seedlings and 7 miaborea hizi to Kirekwe Primary ambazo waliziplant that day.
Yaani kwa primary school.
Kwa primary school, yeah.
Hey, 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 mpenzi mtazamaji, kama unaweza kulisikia bwana, huyu jamaa ana deserve a clap. Mazee ana deserve a clap. He's doing a good job. So unasema hizi seedlings umezitoa kwa hizi plastics zenye umekuwa
Nimezi nini nikaziweka kwa plastic zile zinakuwa. So I'm just giving them for free, by the way. Yeah, I'm giving them out for free. Anybody mwenye anataka, I have pawpaw seedlings, very many of them.
Wow.
Mwana mazingira, mwana mazingira. Mimi sijui kwa nini daily mnanipiga hizi ma challenge mzuri mzuri. But vile tu nimekupromise, Madaraka will be coming. Will be visiting you as Vito team.
Welcome, welcome.
Tutakuja pia sisi kama tutakuja tupande hata kama ni ndani ya studio. Next time utapata mipapai iko hapa hivi ama mapapai yenyewe zitakuwa ziko hapa hivi. So you're actually doing a very good work, and I think sijui kama umebook chance pale ya kuelezea watu ile siku ya Jumatatu pale, lakini nafikiria tutaona vile. Pengine singependa sana tuzidi sana na maongezi, lakini pia niulize kama pengine unaweza kuwa uko na mwito gani kwa vijana na kina mama pengine na hata watoto ambao sasa going forward vile ambavyo tunatazamia siku hii, wewe ni mwito gani kwao, ukizingatia kwamba wao ndio wanakuwa affected the most na masuala yote haya ya mabadiliko ya tabia nchi? Sijui kama utakuwa una mwito gani kwao.
Yeah, for the youth, the young generation, the women, and maybe everybody outside there, climate change is real. It is affecting us, and if we'll not be careful, it will be affecting us. Hasa hasa sisi vijana na watoto wenye there's a probability ya kuwa we have much time in this earth compared to the old people. So we need to take action, actually. We need to take action towards finding a solution or finding a way on which we can solve this problem. Diseases ni nyingi. Now, when you look at those diseases, kiini chake, it is just climate change. Diseases ambazo zinatokea tu every time, hizo hizi ambazo we call them emerging diseases. Yeah. So kiini chake, it is plastic pollution. Because right now, plastic is everywhere. The packets are everywhere in the ocean, huku kwa mashamba, everywhere. So let's say, for example, umeenda kwa ocean ama let's say umeenda kwa river. So you know zile plastic huwa zinavunjika vunjika na zinakuwa into microplastics. So microplastic, there's some fish ambao wanakula planktons. Wakila planktons hivi wanaenda kuvua samaki, unakula some of the plastic. That means it will affect you. In the rivers, like maji yanabebwa, imekatika katika into the microplastics. Zikini hivi maji yanakuja tena kwa hizi taps tunakunywa, because ile microplastic haziwezi hata kuingia pale kwa sieve, zinapita tu, tunakunywa. So that means it's some diseases ambazo tunakunywa we don't know, and diseases ambazo tunajiletea tu sisi wenyewe. So we should find a way in which we can find a solution on disposing this plastic. Umefua nguo zako, ile paketi ya sabuni, how do you dispose it? Si kuirusha tayari mahali popote, and what will happen next? So we should find a way on which we can reduce or we can dispose this plastic well. Like tusirushe rushe plastic because it will affect us one day. Yeah.
Amazing, amazing, amazing sana. So thank you very much, Madaraka, for coming through. Najua tutakuwa na ufuatilizi wa zaidi, na kama tulivyoahidi, mpenzi mtazamaji, kwamba tutakuwa kwa mitandao yote ya kijamii tukiongelea masuala haya kuanzia sasa hadi siku ile ya Jumatatu, wakati tutakuwa tuna fanya sherehe zile, ni kama sherehe zile. Kwa tutakuwa tunazidi kukuupdate every now and then. Remember to follow us on our social media handles, Twitter @VitoAfrica, and of course you can also add @KCCGP_, where we'll be also running the Twitter storm. You can also follow us on our Facebook page @VitoAfrica and TikTok @VitoAfrica. Vile vile kwa YouTube channel yetu, usisahau kabisa kusubscribe for the new viewers. Hakikisha una subscribe pale na unaweka kale ka alama ka kengele ili kwamba wakati wowote tunapoenda live basi uwe mtu wa kwanza kupata hili. Na zaidi ya yote usisahau pia kushare pamoja na majirani na marafiki ili kwamba tukaweze kusoma mambo yote kwa ujumla. Kabla nitoke pia nitake kukuwish tena kwa mara nyingine a very very happy birthday kesho.
Thank you.
Najua hatutakula lakini tutapanda na wewe ile mikoko ambayo umepanga tuipande kwa ajili ya manufaa yetu sote na the generations to come.
Yeah.
Otherwise, thank you for coming through, na to our dear viewers, thank you very much for joining us. It is Vito Lifestyle. Until next